Mfalme, kuleta uponyaji, kuleta uweza na nguvu na mamlaka yako katika watu wako. Wabariki watu wako Mfalme, wasio wamefika mahali hapa bure. Tunakushukuru Bwana kwa uwepo wako mahali hapa. Asante Roho Mtakatifu unayetembea mahali hapa, wewe ambaye unajua kila moyo. Utukuzwe Yesu. Mawazo yetu tunakupa wewe Mfalme. Tunaomba roho zetu, mioyo yetu ikakuelekea wewe Mtakatifu, katika jina la Yesu. And everybody say amen. Hallelujah. Hebu tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Hallelujah. Naona wengine bado wamejikunyata. Nasema hallelujah. Amen. Glory to God. Tunamshukuru Mungu kwa kila mmoja ambaye amewezesha ibada hii kufanikiwa.
We thank God for everybody that made this service to be great.
Kiongozi wa ibada, viongozi wa praise team na praise team na madereva wanaoendesha van na mabasi na vitu kama hivyo.
The present worship team, the leaders, the people with the transportation.
Na muda huu sasa tunaingia katika neno la Bwana.
And at this time we're going to the Word, through the Word of God.
Nina furaha sana kuweza kuingia katika somo lingine la siku ya leo,
And I have so much joy as we dig into the scripture today,
hasa kuliinua neno la Mungu.
especially to lift up the Word of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Tunataka tuliinue neno la Bwana mahali hapa.
We need to lift up the Word of God in this place.
Sasa ninatumaini umekuja na Biblia yako.
I believe that you came with your Bible.
Amen.
Amen.
Tuko na Biblia zetu.
Do we have our Bible?
Amen.
Amen.
So wiki iliyopita tulijifunza somo kwa Kiingereza linasema when you know you have been blessed, tunapojua kwamba umebarikiwa.
Last week we went through a lesson that says, when you know you're blessed.
Na ndipo tukaona kwamba katika kitabu cha Nehemia ambacho tunapitia wakati huu
And we found out in the book of Nehemiah, the book that we're going through right now,
kwamba wana wa Israeli walipoangalia baraka za Mungu
that the Israelites, when they saw the blessings of the Lord,
na wakajinyenyekeza kwa neno la Mungu kupitia Ezra.
and they humbled themselves to the word of God through Ezra.
Kwa hiyo tukasoma katika kitabu cha Ezra ile sura ya 8,
And so we read in the book of Ezra, chapter 9, chapter 8.
sura ya 8, tukaona jinsi ambavyo Israeli yote ikakusanyika kulisikia neno la Mungu
And we saw how all the Israelites gathered to hear the word of God.
na wakanyenyekea mbele za neno la Mungu.
And they humbled themselves to the word of God.
Biblia pale katika sura ile ya 8 inasema hivi kwamba hata wakalia,
In that chapter 9, 8, it said even they cried.
kwa maana neno la Mungu lilikuwa halijasomwa mbele yao kwa namna ile kwa muda mrefu.
Because the word of God has not been read like that for a long time.
Na Ezra akawasomea kwa ufasaha kabisa, kwa vizuri kabisa.
And Ezra read it deeply.
Na walikuwepo watu huko wakienda wakiwauliza, je, mnaelewa neno hili?
And there were people in the crowd asking them, are you able to understand these words?
Tukajifunza kwamba tuwe watu wa neno la Mungu,
And we learned that we need to be a people of the word of God.
sio watu tunaosikia tu au tunaowapeleka watoto kanisani,
Not just people who hear but and take out just our kids to church,
lakini watu ambao tunahusika katika neno la Mungu.
but people who are involved in the word of God.
Watu ambao tunasema hivi, Mungu leo kwa neno lake anataka nijue nini?
People who want to know what God wants for them through the word of God.
Neno la Kiingereza linatumika pale, linasema to meditate on the word, yaani kutafakari neno la Mungu.
To meditate on the word of God.
Sasa nataka ujue nini maana ya kumeditate kwa namna ya kawaida ambayo kila mtu ataelewa.
So I would like for you to understand the word, what the meditation means.
Jaribu kufikiria unapoanza kula chakula.
Just imagine when before you start eating food, when you start eating food,
Unapoanza kula chakula, fikiria kama unakula wali, mchele wengine wanasema,
if you think when you're eating rice,
alafu wewe unakula tu hautafuni, unaenda moja kwa moja.
imagine if you were eating it and you're not chewing it, you just swallow it.
Ukifanya hivyo utakuwa na shida.
When you do that, you have a problem.
Maana kwamba chakula hakijatafunwa vizuri
Because the food has not been broken down
ili kiweze kwenda katika tumbo lako likakae vizuri, liwe digest vizuri.
so that it can be observed in your body and be digested properly.
Kwa hiyo tunapolipokea neno la Mungu
So when we receive the word of God,
tunaanza kushughulika nalo, tunaanza kulitafuna na tunaanza kuliangalia kwa kina na mapana yake,
we start working with it. We start chewing it. And we try to see from each angle
na kusema hivi kwamba Mungu hasa anataka Nini katika neno hili?
And we ask ourselves, what does God want to talk to me in His Word today?
Haleluya. Wangapi mmeelewa sasa maana ya kumeditate neno la Mungu?
Amen. How many of us understand what meditation means?
Amen. Kwa hiyo sio mtu ambaye unapitia tu ukurasa na kusema nimemaliza, I finished the page.
Amen. So it's not just like reading the scriptures, oh, I'm done with the page.
Lakini ingia ukafanye kama wana wa Israeli walivyofanya.
But go deep into the Word and be like the Israelites, like the way they did.
Hata wakafika mahali neno likazungumza nao,
It got to the point where the Word even started speaking back to them.
wakajisikia kwamba hakika kuna kitu ndani kinakosekana.
They started feeling that there's something within that was missing.
Kumbuka walikuwa katika utumwa kwa miaka mingi.
Remember, they were slaves for many years.
Huko neno la Mungu halikuwa sehemu kubwa kwa watu Wayahudi wengi.
Over there, a lot of them did not hear the word of God.
Kumbuka sababu gani ambayo iliwapeleka kule?
Remember the reason I took them into captivity.
Sababu iliyowapeleka kule ni kuachana na neno la Mungu.
The reason they were captive is because they left the word of God.
Kwa hiyo wamerudi wanasema tunajenga msingi upya.
Now they come back, they say we're building a new foundation.
Na kama ambavyo tulijifunza sehemu ya kwanza ya kitabu cha Nehemia inazungumzia sana habari ya kujenga ukuta.
And remember, as we were going through the book of Nehemiah, it was talking about the plan of building a wall.
Lakini tunafika mahali hasa Mungu anataka kujenga maisha ya watu, restoration of lives.
Now we get to a point where God wants to restore their lives.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Tumebakiwa tuna somo moja baada ya hili, next week tutakuwa tunamaliza kitabu cha Nehemia.
We have one more lesson after today, and next week we'll finish the book of Nehemiah.
Kama uko na karatasi yako hapa,
If you have your paper here,
najua labda wengine wamekosa leo,
and I think some of us didn't get some today.
lakini kama unayo basi ninaomba uanze kuingia nami katika somo la leo.
If you have it, please follow with me as we go through this lesson today.
Kichwa cha somo kinasema zingatia vipaumbele vyako.
The title for today is Watch Your Priorities.
Amen. Sasa najua Kiswahili hicho wengine hawajajua maana yake, lakini kwa Kiingereza unaweza ukaelewa priorities.
Amen. Amen.
Haleluya. Leo tunataka tujifunze neno la Mungu linasema zingatia priorities au zingatia vipaumbele vyako.
Today we're going to look at the word, the title says, Watch Your Priorities.
Ukisoma katika kitabu cha Mathayo
When you read in the book of Matthew, chapter 6,
ile sura ya 6 hasa kuanzia mstari wa 19 na kuendelea, Biblia inasema hivi kwamba where a man's treasure is, that's where his heart is.
verse 19 and going,
Amen.
Amen.
Nataka ushike kwanza hilo, nijenge msingi hapo. Mahali ambapo hazina ya mtu ndiko moyo wake ulipo.
Where your treasure is, that's where your heart is.
Kwa hiyo kama wewe moyo wako uko katika fedha,
So if your heart is in jewelry,
uko katika fedha money, maana yake ni kwamba muda huu mimi nahubiri, lakini akili yako inafikiria fedha.
money, so at this time as I'm preaching, your mind might be thinking about money.
Kesho asubuhi niko na dili ya kumuona yule jamaa pale Dallas.
Tomorrow morning I have a deal to meet this guy in Dallas.
Ameshaniambia hivi kwamba nikifanya kazi nusu saa will get $100.
He told me that if I work for half an hour, he's going to give me $100.
Kwa hiyo kimwili uko pamoja na sisi hapa, lakini moyo wako uko mahali pengine.
So physically, you're with us here, but your heart is somewhere else.
Kwa maana nyingine, your priorities ziko tofauti.
That means that your priorities is different.
Wakati mwingine sababu niko hapa ninahubiri,
Maybe at this time I might be here preaching.
kuna dada anafikiria kesho niko na appointment ya nywele.
There's a sister who might be thinking I have a hair appointment tomorrow.
Na hizi nywele sijui nimekuja nazo kanisani, nimekuja nazo kufanya nini?
I don't know why I came with this hair in the church to do what.
Nywele hizi hazifai kabisa, nashangaa nimekuja nazo.
These hair are not appropriate. I don't even know why I came with them.
Lakini yuko na appointment kesho, anafikiria sijui nikafanye style gani.
They have an appointment tomorrow and they're just still thinking about their appointment.
Na siku hizi kuko kuna Pinterest inaitwa.
And today there's a Pinterest.
Yes, Pastor knows about Pinterest. Pastor anajua kuhusu Pinterest.
Pastor knows about Pinterest.
Yes, naendaga huko naangalia na mitindo na mimi. Simaanishi kwamba it is bad looking at that.
I'm not saying it's bad looking at Pinterest.
But where are your priorities?
But priority yako iko wapi?
Hallelujah. Hebu ulize jirani yako, where are your priorities?
Amen. Ask your neighbor, where is your priority?
Kuna mtu hapa leo hajafika kanisani.
There's somebody here who did not get to church.
He is not sick.
They're not hawagonjwi.
They are not at work.
Hawako kazini.
They are not doing anything.
Hawafanyi kitu chochote.
The problem is just priority.
Shida tu ni priorities.
Hallelujah.
Amen.
Na leo kama kawaida yetu mwishoni tunakwenda kuomba.
And today, just as normal, we're going to pray towards the end.
We want everybody to align their priorities with God.
Tunataka kila mtu aweke priority yake iende sambamba na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Once your priorities are aligned with the will of God,
Priority yako ikikuwa sambamba na neno la Mungu, vitu vinafanyika.
two things happen. Two things happen.
Vitu mbili vinafanyika.
God is glorified, and then you're satisfied.
Mungu anatukuzwa na wewe unatosheka.
God is glorified, and then you're satisfied.
Mungu anatukuzwa na wewe unatosheka.
That boyfriend you have will never satisfy you.
Huyo boyfriend uko nayo hata kutosha.
Huyo girlfriend ulionaye will never satisfy you.
Girlfriend yako hata kutosha.
Huyo mume ulionaye will never satisfy you.
Your husband will not satisfy you.
Huyo mke ulionaye will never satisfy you.
Your wife will not satisfy you.
Hiyo kazi ulionaye haitakutosheleza.
The job you do will not satisfy you.
Na hivyo vyote ni vitu vizuri.
All those are good things.
Hivyo ni vitu vizuri kabisa.
They are good things.
Hallelujah.
Amen.
But man was manufactured by God.
Lakini mwanadamu aliumbwa na Mungu.
And the only way to get it right is to go back to the manufacturer.
Na kupata vitu sahihi ni kwenda kwa muumbaji.
If you sit on Facebook, 2 days, 48 hours,
Unapokaa kwa Facebook siku kadhaa na masaa mingi,
you are missing out what the intention of the manufacturer was for your life.
unakosa kusudi yake Mwenyezi Mungu juu ya maisha yako.
Wakati neno lake Mungu limekaa pale, wewe umelifunika, liko somewhere huko linapata vumbi kabisa.
When the word of God, the Bible, is just sitting somewhere over there collecting dust, you're waiting for Sunday to come so that you can grab it and run.
Unasubiria Sunday ije ndio uweze kuichukua Biblia. Twende tukamsikilize Pastor JJ what he has for us today.
Let's go listen to Pastor JJ and hear what he has for us today.
And then after this one unaenda unarudisha tena kule kule.
And then after Sunday, you take it back to collect dust.
You are missing out on the intention of the manufacturer of your life.
Unakosa sababu yake Mwenyezi Mungu juu ya maisha yako.
Hallelujah.
Amen.
Wangapi tuko excited about the word of God?
How many of us are very excited kuhusu neno la Mungu?
Hallelujah.
Amen.
Amen. Are we ready?
Amen. Tuko tayari?
Okay. So, hapo juu inasema kama tunataka kutanguliza vitu muhimu ni lazima tuwe.
At the top it says, if we want to put first things first, we must be.
Tutazungumzia mambo manne.
We'll talk about four things.
La kwanza ni watu wanaotii Biblia.
The first is people who obey the book.
Watu wanaotii Biblia.
People who obey the Bible.
Sio watu wanaonekana namna fulani kwamba wanaitii neno la Mungu,
Not people who look like they obey the word of God.
lakini ndani wanaikana.
But inside, they reject it.
Biblia inasema kwamba wako na namna ya utauwa, lakini wanakana nguvu za Mungu.
The Bible says that there's a way that they look as if they're godly, but they reject the word of God.
They are godly. Amen.
Amen.
Kwa kitu cha kwanza tunajifunza watu wanaotii Biblia.
So the first thing we said is we learn in people who obey the book.
Na najua ndugu zangu, this is so hard.
Na naelewa hii ni ngumu sana.
Kuna wakati Biblia inaweza ikapenya katikati ya moyo wa mtu.
There's a time that the word of God can pierce into the heart of someone.
Maana katika Waebrania 4:12 anasema neno la Mungu li hai
Because in the book of Hebrews, the Bible says that the word of God is alive,
hata kuigawanya mioyo na nafsi.
even to divide the hearts of people.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo kuna wakati neno la Mungu linakuja
So there's a point where the word of God comes
na liko linagawanya maisha yako na mawazo yako,
and it's dividing and breaking the things in your mind, in your life.
na liko linashughulika na kila eneo la maisha yako,
And it's taking place and taking care of the things in your life.
lakini wewe sasa unatakiwa step up in obedience
But you need to step up now. Unasimama kwa kumtii Mungu.
na kusema ndio, ninajua neno limekwisha kusema hivi
And you say, yes, I understand the word have been said like this,
kwamba niko nina tabia hizi na tabia hizi na tabia hizi,
that I have such behavior, this kind of behavior.
na neno linaniambia leo natakiwa niachane na vitu hivyo.
And the word is telling me that today I must stop doing this.
And the only step forward is obedience.
Na kuendelea tu mbele ni kumtii Mungu.
Any other step is disobedience.
Njia nyingine yoyote ni kutokumtii Mungu.
Kwa hiyo lazima tuwe watu wanaotii neno la Mungu.
So we need to be people that obey the word of God.
Ni lazima watu wa Mungu wazingatie Biblia kama ufunuo wa Mungu na mamlaka ya mwisho katika maisha yao.
God's people should see the Bible as a divine revelation and the final authority for life.
Kama mchungaji, kuna wakati napokea maswali kutoka kwa watu,
As a pastor, sometimes I get questions from people.
na unasikia mtu anauliza swali lakini unahisi kwamba anatafuta namna ya kutenda dhambi.
And when you hear that question, you can sense that this person is looking for a way to sin.
Hivi mchungaji, kweli Biblia inakataza mtu Kuolewa au kuoa mtu ambaye hajaokoka?
Oh, Pastor, does the Bible say that you should not marry somebody who's not saved?
Kweli kweli kabisa.
Is that really true?
Lakini mimi niko na kaka fulani hivi, niko
But you know, there's a brother, there's a certain brother.
anaonekana ni mtu mzuri sana, hanywa pombe, ananipenda sana.
He looks like a very nice guy. He doesn't drink, he loves me so much.
Najua kanisani hafikagi, lakini niko najaribu, najitahidi kumtafuta.
I know in the church he doesn't come, but you know, I'm trying to encourage him to come.
Na nimekuwa nikifunga, naomba na naamini Mungu atamsaidia.
And I've been fasting and praying. I believe that God is going to help him.
Soma Wakorintho wa kwanza 1, Wakorintho wa kwanza 6:18.
Read in the book of 1 Corinthians chapter 6.
Anasema kuna ushirika gani kati ya Beliali na Mungu?
It says, where is a relationship between the devil and God?
The devil. Kama hajaokoka, hajaokoka, that's it.
If he's not saved, he's not saved. That's it.
Siku moja niko naongea na mke wangu nikamwambia, salvation is like pregnancy.
One day I was talking to my wife and I say, unajua kuamini ni kama kuwa ni mjamzito.
You're either pregnant or not.
Uko na mimba ama hauna.
That's salvation.
Hiyo ndio Ukristo, kuokoka.
Hauko kama like, I think I'm about to get pregnant. I think I'm almost pregnant.
So I say, oh, sijui kama sidhani kwa mimba. I think nataka kuwa na mimba.
So if somebody is not saved, no matter how good they are, they're just not saved.
So kama mtu hajaokoka, hata awe mzuri namna gani, hawajaokoka.
Nimeona watu wameenda, they've gone ahead, wamekatazwa na wachungaji na watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu wanawalilia, please don't get married to that person. Anasema he likes me, he loves me so much, he cares about me na kila kitu.
I've seen so many people that a lot of God's people told them, don't go there, don't go there, but they still insist, he loves me, he loves me, and they insist that they want to go and pursue that relationship.
Wanaamua kutokulitii neno la Bwana.
They decide to not obey the word of God.
And then baada ya miezi wanarudi.
And then after a few months, they come back.
Pastor, nilidhani huyu mtu ananipenda kabisa.
Pastor, I thought this guy really loved me.
Unaona hapa amenipiga hapa jana.
You see here, he hit me yesterday.
Kama mchungaji unatamani useme madam nilikwambia.
As a pastor, you really want to tell him, you see, I told you.
Lakini unajua Mungu ametupa wachungaji mioyo tofauti kidogo.
But you know, God has given us as pastors a different kind of heart.
Hebu njoo hapa dada tuombe.
And you say, come here, sister, let's pray.
Tumtafute Mungu kidogo.
Let's look for God together.
But unajua jibu kabisa, ilitakiwa umwambie wewe nishakwambia.
But you know the answer that you want to tell him, say, I told you a while ago.
Hallelujah, watu wa Mungu.
Praise God.
When you begin to obey God,
Unapoanza kumtii Mungu,
things begin lining up for you.
vitu vinaanza kuenda sambamba.
I feel like saying this, ngoja niseme na hii.
I want to say this.
Hata ndani ya kanisa, not everybody aliyeokoka is for you.
Even in the church, not everybody who saved is for you.
Bado niko kwenye relationships hapa.
I'm still talking about relationships.
Ukikaa na kulitii neno la Mungu,
When you sit and obey the word of God,
utawakataa hata baadhi ya watu waliookoka.
you will even refuse even the people who are saved. A good number of people are saved.
Because ile neno la Mungu litakuwa so specific to your life.
Because the word of God will be so specific to your life.
Akija mkaka kwako, hata kama ameokoka vizuri, hatembei katika dhambi,
If a brother comes to your life, even though they are saved and they don't walk in sin,
there's just something in you inasema, not yet, this is not the one.
there's something in your heart that will tell you that subiri kwanza, huyu sio yeye.
Because you're so much connected to God's word.
Kwa sababu umejihusisha sana na neno la Mungu.
Amen. Watu wa Mungu tunaelewana, eh?
Amen. Do we understand?
Especially, I felt that burden to talk about this subject kwa dakika kidogo tu and then niendelee.
Nilisikia tu niongee kuhusu mambo haya kwa muda tu kidogo.
Amen.
Amen.
Tuendelee hapo chini, nasema watu wa Mungu ni lazima wajitoe kujua na kutii kweli yote toka kwa Mungu.
God's people should commit to knowing and obeying all the truth from God.
Na kuna swali hapo, we can read it in English and Swahili, tuisome wote kwa pamoja.
And there's a question that we can all read together, both English and Swahili.
Mimi nitasoma kwa Kiswahili. Inasema, je, umejitoa kwa kiasi gani kutii neno la Mungu? Okay, tusome wote, naona niko mimi na Anje. Twende.
How committed are you to obey God's word?
Je, umejitoa kwa kiasi gani kutii neno la Mungu? Hallelujah.
Amen.
Now, the word of God is a seed that is alive.
Neno la Mungu ni mbegu ambayo ina uhai.
Ikiingia ndani ya maisha ya mtu inaanza kukua na inaanza kufanya vitu.
When it enters in someone's life, it starts to grow and starts doing things.
Kwa hiyo inaanza kuambia mwanangu acha hiki.
So it starts telling you, my son, stop this.
Inaanza kuambia fanya hivi.
It starts saying, do this.
Na ukianza kutembea kwa utii wa neno la Mungu,
And when you start walking in obedience towards the word of God,
inamaanisha kuna watu inabidi usiwatii.
it means that there are people that you should not obey.
Hapo ndio panakuwa pagumu.
That's why it becomes very difficult.
Kuna wengine wanaanza kulitii neno la Mungu siku mbili, siku tatu,
There's some people who start obeying the word of God 2 or 3 days.
lakini wako na urafiki na dunia, yani dunia inawavuta kabisa.
But they have so much friendship with the world, the world is dragging them down.
Na lile neno linaanza kuproduce kitu ndani huku,
The word starts producing something within, but they're also being pulled by the world.
lakini pia wanavutwa na dunia, wanajikuta wako njia panda.
They look, they find themselves on both sides.
Hivi niende nilitii neno la Mungu au nirukie upande huu kidogo nifanye mambo yangu?
Should I go and obey the word of God? Or should I go on this side and do my own thing?
Kwa hiyo utakuta kuna watu wanajitoa kwa neno la Mungu kwa wakati fulani.
So you will find people who give themselves to the word of God for a certain period of time.
But when persecution comes, hawakai tena katika neno.
Lakini mateso inapokuja, they don't sit in the word of God.
Wanaanza kukimbia kimbia huko.
They start running there and forth.
Wanatafuta solutions za maisha pale na pale na pale.
They start looking for solutions of their life on other places.
Je, umejitoa kwa kiasi gani?
How committed are you?
Napenda kama kanisa tujitoe 100%.
I want us as a church to commit ourselves 100%.
Haleluya.
Amen.
Tunajifunza kwamba neno la Mungu ndio mamlaka ya mwisho.
We're learning that the Word of God is the final authority.
Amen.
Amen.
Kila ambacho neno la Mungu linasema ni non-negotiable.
Everything that the Word of God says, it's not negotiable.
Sio kitu cha kujadiliana kama ambavyo ninasema kuna watu wananijia wanakuja na maswali ya ajabu ajabu.
Like I said, there's people who come with interesting questions.
Amen.
Amen.
Hapo chini kunasema historia ya awali
Right there says historical background.
na nyingine hapo juu utaisoma, lakini niko concerned na hii hapa chini.
You can read the one on top, but I'm going to read this one here.
Inasema Wayahudi walichochea ndoa na wapagani ili kuboresha maisha yao kijamii na kifedha.
The Jews encouraged marriage to pagans in order to improve their social and financial status.
Niliposoma hii nikasema yaani mwanadamu hajabadilikaga, ndio yule yule from the time of Nehemiah is still the same mpaka leo.
When I read that, I was just like, oh man, a human mind does not change. They have the same mentality since the book of Nehemiah was written.
Unakuta mama yeye labda ana watoto wa kiume na wa kike
You meet a mother who has daughters and sons.
na anamjua Mungu au at least anajifanya kumjua Mungu.
They know God, or maybe they're pretending they know God.
Anaanza kuchochea binti yake aolewe na mtu asiyemjua Mungu.
They start to encourage their daughters to be married to somebody who doesn't know God.
Serious.
Really?
Anamwambia nani umchune tu, umchune. Liko lina hela hiyo umchune tu.
It says, she said, poke him, poke him.
Unajua maana ya kuchuna? Eh? Okay, wengine hawaelewi. Sijui Kiswahili gani nitumie. Wale ambao wanaelewa Kiswahili changu. Eh? Kumpura eh? Yes, good. Nashukuru sana. Mungu akubariki dada. Mama huyo ameokoka.
And that's a mother who's saved.
Labda ni treasurer wa mama kanisani.
Maybe that woman is a treasurer of women in the church.
Natoa tu mfano.
I'm just giving an example.
Eh, huyu kaka anakufuataga na gari hapo.
Oh, that brother that follows you with the car here.
Yes, wewe mtu
Yeah, yeah.
serious. Hivyo unajua Mungu au
Are you serious? You know God or what?
hivyo unaijua mbingu au
Do you know about the heaven or what?
nasikitika sana nikisikia habari kama hizo.
It brings sadness to me when I hear such news.
Kumbe Israeli na wenyewe walikuwa hivyo.
It looks like the Israelites were the same way too.
Waliambiwa hakuna ndoa kati ya watu wasiojua Mungu na wanaojua Mungu.
They were told that there's no weddings between people who know God and people who don't know God.
Lakini kwa sababu ya faida zingine, tena inasema pamoja na faida za kifedha,
But because of social benefits and financial status,
wakajiingiza katika mambo ya kutokulitii neno la Mungu.
they got themselves into things that do not obey, they don't obey the word of God.
Nikishaanza kusikia mama wa namna hii anachochea binti yake kwa mambo yasiyofaa au mtoto wake wa kiume kwa mambo yasiyofaa,
When I hear that a mother is trying to encourage their daughter or their son into the things that do not glorify God,
inaniambia priorities are wrong.
it tells me that the priorities are wrong.
Si ndio watu wa Mungu eh?
Amen.
It tells me, inaniambia somewhere kuna shida ya vipaumbele.
It means that somewhere there's a problem with priorities.
Tena wengine wanaambiwa kabisa mabinti, angalia, unaona mtoto wa mama fulani ameolewa, ndoa yake inaendelea vizuri tu ingawa mume wake hajaokoka.
And some mother will tell their daughters, oh, look at somebody's marriage is going so well, even though the husband is not saved.
Haya, angalia na yule kule naye ameolewa na mtu ana uwezo tu.
And look, somebody over there is also married to somebody who is capable.
Wewe unajifanya tunaenda kanisani, unaenda unaimba kwaya, kwenye kwaya huko wanaume wenyewe hawapo.
And you're pretending that you're going to church. You're in the choir, you're singing, and even in the choir, there's no man.
Waliopo hawana kazi.
For those who are in the choir, those men in there, they don't even have a job.
Au waliopo hawana umri wa kuweza kukuoa wewe.
Those who are there, they are not even old enough to marry you.
Sauti ya shetani.
That's the voice of the enemy.
Sauti ya shetani.
That's the voice of the enemy.
Mimi nishaisikia shuhuda tena wakati nikiwa mdogo.
I've heard testimonies when I was young.
Dada ametulia ndani ya kanisa.
A girl who was dedicated to the church.
Mungu akamtolea mwanaume from like North Tanzania, Mwanza huko karibu na Victoria, to Mbeya.
And God brought a man from north of Tanzania to Mbeya.
That is God.
And that is God.
Kaleta mwanaume toka huko, mwanaume anasumbuka, yuko anasumbuka kabisa.
He brought a man from all the way from north of Tanzania.
Yaani anakosa amani kabisa.
This man he's being disturbed.
Na alipofika kwenye kanisa lile, this is it.
And when he arrived to that church, and he said, this is it.
So ninachojaribu kusema ni kwamba kaa katika neno la Mungu,
So what I'm trying to say is, stay in the Word of God.
kaa katika utii,
Obey the Word of God.
and God can do whatever he wants to do for you.
Na Mungu atafanya chochote anachotaka kwako.
Amen.
Amen.
Na sina maana hivi kwamba usitembee labda kwenye maconcert au kwenye makanisa.
I'm not saying that you shouldn't go to concerts or go visit some churches.
Ndio mtu mmoja akasema you pray but with one eye open.
Na watu wasema wewe unaomba lakini sisi tunataka tufungue na macho.
Si ndio eh? Amen.
Amen.
Unaomba but with one eye open.
Unaomba na jicho moja inafunguliwa.
Usifunge tu macho sio ukapokea something like. Tunaelewana watu wa Mungu?
Do you understand?
But kitu cha kwanza moyo wako muelekeze kwa Mungu.
But the biggest thing is have your heart connected to God.
Na Mungu anapoona umeelekeza moyo wake kwake,
And when God sees that your heart is connected to Him, ataanza kujalia maisha yako.
he will begin to satisfy your life. Nimezungumzia hasa mahusiano, but it could be anything.
I was talking about relationship, but this could be anything.
Kama ni kazi, kama ni huduma, you want to serve God, unataka kumtumikia Mungu, whatever it is.
If it's work, if it's ministry, and you want to serve God, whatever it is.
Namba mbili, watu wanaoongoza familia zao.
Number two, people who lead their families.
Hapa inasema watu wa Mungu ni lazima wajitoe kwa familia iliyo na mizizi katika udongo wa imani katika Yesu Kristo.
God's people should be committed to a family tree rooted in the soil of faith in Jesus Christ.
Watu wa Mungu wameitiwa maisha tofauti, maisha ya haki, huruma na upendo.
God's people are called to a different kind of life based on righteousness, compassion, and love.
Na hii ni hasa kwa sisi wazazi au walezi.
This is especially to us, the parents and
Guardians.
guardians.
Lazima tuwaongoze watoto na familia yote katika kumjua Mungu.
We must lead our children, the whole family, in a way that they will know God.
Haleluya.
Praise God.
Kuna wakati unakuta mchungaji unaingia mahali kwenye nyumba ya mtu,
There's a pastor, as a pastor, you go into somebody's house
ndio unaona kila mtu anaanza kutafutana na mwenzie.
and you see everybody start looking for each other.
Wako wanazima TV, wanakaa tension.
They're turning off the TV. They sit.
Oh, karibu mchungaji, Bwana Yesu asifiwe sana.
And they say, oh, welcome, Pastor, welcome.
Unakuta hiyo nyumba labda neno la Mungu halisomwi.
You find in that house, maybe the Word of God is not being read.
Hakuna mtu anamtafuta Mungu.
There's nobody looking for God.
Hakuna mtu anamnyenyekea Mungu.
There's nobody who's obedient to the Lord.
Ni upagani tu until Sunday.
It's all pagan until Sunday.
Ikifika Jumapili ndio baba au mama, hivi nyinyi mnachelewa nini kwenda kanisani?
When it's Sunday, that's when the fathers are, why are you being late to go to church?
Lakini wiki nzima hawajawa wakimtafuta Mungu.
But the whole week they haven't looked for God.
Hiyo unajua inaitwaje?
What do you call that?
Unajua tunaitaje hiyo?
What do you call that?
Dini.
Religion.
Okay? Mwambie jirani yako dini.
Tell your neighbor religion.
Hiyo inaitwa dini.
That's called religion.
Jumapili mama ndo anaanza kukimbiza kimbiza. Wewe nitakuchapa wewe, nimekwambia wewe.
On Sunday, that's when the mom is looking for the kids, and
Wiki nzima amekuwa anapiga umbea, umbea.
the whole week she was gossiping, gossiping.
Umbea. Na watoto wanasikiliza pale.
And the kids are listening over there.
Ah, pale kwenye huduma ile kwenye kwaya pale hakuna kitu pale.
At that ministry, that choir, there's nothing, there's nothing. Talking, talking, talking.
Sunday yuko tayari na viatu vyake
On Sunday, she's ready with her heels and the lipstick.
na lipstick. Hivi nyinyi mko mnachelewa nini?
Hey, why are you late?
Na mtoto anaangalia
And the child is looking.
anasema bonge la hypocrite. Tunaelewana watu wa Mungu? Ukiwa unaishi maisha ya kutafuta Mungu even in the house,
When you live a life of seeking God, even in your house,
inajulikana you just seek God all the time, hauna kingine.
it's known that you're a person that seeks God and there's nothing else.
Kuna watu mimi nawapenda sana
There's people that I love a lot, and I'm not going to name them.
na sitawataja majina, lakini nimewachunguza wakiletewa maneno yasiyo na msingi,
But I've observed them. When they're being brought the things that do not have foundation, you see them leaving.
unakuta hao wanaondoka au wanasema hapana, Mungu naomba hiyo mambo hiyo tusogee,
You say, or something say, oh no, bro, let's not talk about those things.
because their spirit is clean and they want to keep it that way.
Kwa sababu roho yao iko safi na wanataka kuacha iendelee kuwa safi.
Mtu wa namna hiyo anapata heshima ndani na nje ya nyumba.
A person as such, they get respect in the house and outside the house.
Hata watoto wakiulizwa baba yukoje, wanasema yes, the way you see daddy pale anaposimama akiongea kanisani, that's the way he talks at home.
Even when you ask kids, they'll say the way my father stands there and talks in the church, that's the same way he is at home.
Jinsi kaka yangu unavyomuona pale kwenye kwaya
That just the way you see my brother over there in the choir, that's the same way he is at home.
ndivyo alivyo nyumbani. And that is true leadership.
Na hiyo ni uongozi wa kweli.
Leadership is about influence.
Uongozi ni kuhusu
Kuambukiza.
kuambukiza.
Kwa hiyo wewe kama influence yako nyumbani ni mbaya,
If your influence at home is bad,
ndicho watu wanachokipata.
and that's what people will get,
And then unaanza kwa kimbiza kimbiza on Sunday,
and you start rushing them on Sunday,
kuna disconnect. Kuna mahali hapaunganiki vizuri.
there's a disconnect where things are not connecting.
Hallelujah.
Praise God.
Pale kuna swali linasema, je, unaishi kama mtu ambaye anajua kwamba Yesu yuko na baraka nyingi kwa ajili ya familia yako na siku zijazo?
And there's a question that says, do you live as if Jesus has a great blessing for your family and its future?
Ngoja nisome hapo juu, nimeruka. Hapa nasema watu wa Mungu wameitiwa maisha tofauti, maisha ya haki, huruma na upendo.
I'm going to read it a little bit on top. Say, God's people are called to a different kind of life based on righteousness, compassion, and love.
Hallelujah.
Amen.
Historia ya awali hapo katika verse 31
Historical background, verse 31, and we're going to read it.
hatutasoma.
We're not going to read it.
Lakini nasema Wayahudi walishikwa na tamaa ya mali wakajiunga na mataifa ya kipagani katika kununua na kuuza vitu siku ya Sabato.
The Jews were materialistic, joining pagan countries in buying and selling on the Sabbath.
Kwa hiyo hasa walikuwa wananunua kuliko kuuza, because walikuwa wanajua kabisa neno la Mungu linakataza siku ya Sabato kufanya kazi.
They knew very exactly that the word of God said that on the Sabbath you should not work.
Lakini walishikwa na tamaa ya nini? Tamaa ya mali.
But they were very materialistic.
Amen.
Amen.
Yaani nikisoma hii ni kama vile niko ninasoma kwa ajili ya watu wa Fort Worth in 2016.
As I'm reading this, I feel like I'm reading about people in Fort Worth in 2016.
Kwa sababu mioyo yetu kama wanadamu bado haijabadilika, ni ile ile.
Because our hearts as human beings are still the same, have not changed.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Namba 3, watu wanaopumzika.
Number 3, people who rest.
Inasema watu wa Mungu wanaitwa kwa ajili ya siku ya kupumzika na kurejeshwa upya kama ushuhuda kwa ulimwengu.
It says, God's people are called to a day of rest and renewal as a testimony to the world.
Kumbuka kwamba Mungu aliumba dunia na vitu vyote kwa siku ngapi?
Remember that God who created everything in the world for how many days?
6. And then siku ya saba akafanya nini?
And what happened on the seventh day?
Okay, tuendelee kusoma hapo chini kidogo alafu nitaelezea.
Rested. Let's read down there and then I'll tell you more.
Inasema Wakristo hawafungwi kwa siku fulani ya mapumziko, lakini wanapewa kuzingatia kusudi kuu la kupumzika.
Christians are not bound to a specific day of rest, but to an ultimate object of rest.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Wayahudi walifika mahali hata hiyo Sabato hawakuizingatia.
So the Jews got to a point where even the Sabbath, they did not respect it.
Nimeshawahi kusikia pia kutoka kwa watumishi wa Mungu,
I've heard even from other servants of God, people who are very busy
watu ambao walikuwa busy sana na mambo maybe ya kumtumikia Mungu,
with the things of working God maybe,
lakini wakashindwa hata wao wenyewe kupumzika.
but even them themselves did not get time to rest.
Na kisha wananiambia hivi kwamba Mungu aliamua kuwapumzisha kwa magonjwa.
And they told me that God decided to give them a rest by allowing them to get sick.
Nishawahi kusikia hiyo, sasa sijui.
I've heard that before.
Kuna watu wako busy 24/7
There's people who are busy 24/7 with their things.
na mambo yao, hawana muda kwa ajili ya Mungu, hawana muda kwa ajili ya kitu chochote.
They have no time for God. They have no time for anything.
Niliamka asubuhi nikasema, hii Amerika huwa tunaisingizia kweli.
I woke up in the morning and I said, man, I think we said the wrong things about this country, America.
Tukikutana, Amerika hii bwana, kazi na shughuli za Amerika hizi bwana.
You know, when we may say, oh, America, man, it's a busy country.
Yaani mchungaji, nimebanwa kweli.
Oh, Pastor, I'm so busy.
Natumika siku hii, natumika siku ile,
I work this day and that day.
lakini kitu kikanijia katika moyo wangu
But something really came in my heart
kwamba kazi zimefanyika boss of our lives.
that the jobs we do have become the bosses of our lives.
Na labda tukimgeukia bosi mwenyewe wa maisha yetu
But when we turn to the boss of our lives, He Himself, God, will arrange.
ata arrange. Amen.
Amen.
But it takes a different level of faith to get there.
But inachukua imani tofauti kufika pale.
To say it is not my job that keeps me, it is God who keeps me.
Kusema kwamba sio kazi yangu inanilinda, ni Mungu ananilinda.
Na sisemi kwamba unatembea kijingajinga,
And I'm not saying you should just walk like without logic.
kwa sababu imani sio ujinga.
Because faith is not foolish.
Amen.
Amen.
Lakini imefika mahali we are so at ease na maisha tunayozungukwa nayo,
But we've got to a point where we've got too comfortable with the life that we have.
tumesharidhika kiasi kwamba we don't dare to step out in faith and see what God can do.
We are satisfied to the point tunafika fasi tusimami katika imani kuona kile kitu ambacho Mungu anaweza fanya.
Nilifika mahali nikawaza nikasema, hivi wangapi wanamtafuta Mungu kwa kufunga na kuomba hata siku kadhaa na kusema, Mungu, hii kazi naomba ibadilike hivi karibuni,
And I was wondering how many people even will fast and pray and ask God to change their schedule so they can be available.
kwamba nipate muda wa kuweza kumtumikia Mungu.
So that they can have time to serve God.
Tunaelewana watu wa Mungu?
Do we understand?
Naona watu wako kimya,
I see we're very quiet.
lakini naamini hii inaweza kukusaidia
But I believe that this will help you.
wewe. Badala ya kukaa kwanza na bosi wako
You, before you sit and sit with your boss about your schedule of work,
kuhusu ratiba yako ya kazi, nenda kakae na bosi wa bosi wako
go and sit with the boss of your boss in heaven.
kule juu, ongee na Mungu about your boss.
And talk to God about your boss.
I think kuna wakati tunakubali vitu kirahisi.
I think there's a time when we just agree to things very easily.
Sasa utaanza kutumika Saturday.
You will start working on Saturday.
Oh, asante.
Oh, thank you.
Sasa utaanza kutumika Sunday.
And now you start working on Sunday.
Oh, asante.
Oh, thank you.
Sasa utaanza kutumika Monday.
Oh, now you start working on Monday.
Oh, asante.
Oh, thank you.
Priorities.
Priorities.
Hallelujah.
Amen.
Now, hapo kwenye Wakolosai hapo tunakwenda kusoma hapo chini hapo inasema Wakristo hawafungi kwa siku fulani ya mapumziko, lakini wanapewa kuzingatia kusudi kuu la kupumzika. Nataka tusome alafu nitalielezea kidogo.
We're going to read in the book of Colossians where it says Christians are not bound to specific days of rest, but the ultimate object of rest.
Kwa sababu kumetokea mchanganyiko,
Because there become a confusion.
watu wanapigania kusema siku gani hasa ndio ya kumwabudu Mungu na vitu kama hivyo.
People are fighting on what day should we serve God, have a service.
Wakolosai 2:16 mpaka 17.
Colossians chapter 2, verse 16 to 17.
Biblia inasema basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula na vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo. Haleluya.
Amen.
Nishaulizwa swali hili sana.
So I've asked this question many times.
Je, tuabudu siku fulani? Kwa nini tunaabudu on Sunday?
Why do we worship on Sunday?
Na sisi tunajua kutokana na historia ya kanisa ni kwamba Yesu alifufuka siku ya Jumapili, siku ya kwanza ya juma, siku ya Sunday.
And we know that in the history that Jesus Christ was resurrected on Sunday.
Na kwa hiyo hata mitume na wenyewe wakaanza kukutanika siku ya Jumapili.
So even the apostles, they started to meet on Sunday, which was the first day of the week.
Lakini je, hiyo ni siku bora kuliko zingine?
So the question is, is that a better day than the other days?
Kila siku Mungu anastahili kuabudiwa.
Every day God deserves to be worshipped.
Haleluya.
Amen.
Mwingine kwako labda siku ya kupumzika ni Saturday.
Maybe for some of us here, your day of rest is Saturday.
Labda siku ya Sunday wanaenda kazini.
Maybe Sunday they go to work.
Ningependa watu wote waje Sunday.
I would love everybody to be here on Sunday.
Lakini mimi nikiona kijana anasema, mchungaji, niko off on Saturday, what can I do for God on Saturday?
But if a young man comes to me and say, I'm not available on Sunday, I'm available on Saturday, what can I do for God?
Niko namtafuta Mungu anibadilishie schedule nipatikane na Sunday pia.
I'm seeking God so that I can have off on Sunday so I can be in the church.
Naanza kuona kuna kitu ndani ya kijana huyu.
I start seeing there's something in this young man's heart.
Mchungaji, niko off on Friday, what can I do for the church?
Pastor, I'm off on Friday. What can I do for the church?
Kuna watu wanatafuta ibada siku ya Saturday, wanaenda wanasali, wanaabudu.
There's people who look for a Saturday service so they can go worship God.
Wengine wanatafuta siku ya Friday na siku zingine ambazo labda kuna kanisa liko linaabudu.
Some, they will even look for Friday at other churches where they open.
Mungu ni wa kuabudiwa kila siku.
God is to be worshipped every day.
Lakini wewe lazima uwe na mpango wa kumtafuta Mungu na kupumzika katika siku fulani ya wiki.
But you need to have a day of rest where you come and seek for God.
Natamani watu wote wangekuja on Sunday.
I would love for everybody to be here on Sunday.
Hapa tumefika la maybe almost half.
Today we're here almost a half of our normal people.
Labda watu wengine wanashindwa kwa sababu zingine.
Some people, maybe they fell because of many reasons.
Lakini hapo tunajifunza kwamba Wakristo hawafungwi kwa siku fulani ya mapumziko.
But we learn here that Christians are not bound to a specific day of rest.
Tunaelewana watu wa Mungu eh?
Do we understand?
Watu wengi wanataka kushindana.
Some people, they start to compete.
Na watu wa namna hiyo wanakuwa Mafarisayo wale. Unajua Mafarisayo?
And people like that are like Pharisees.
Wanafikiria utauwa, righteousness is by keeping the law. Utauwa au haki ni kwa kuweka sheria fulani fulani.
And they think that righteousness is by following the rules and law.
Ndio wale ambao unaweza ukaomba ukaomba,
It's like those who you pray and pray.
alafu labda ukasahau kusema amen.
Maybe you forgot to say amen.
Alafu akija hivi, mbona kusema amen?
And they'll kind of say, why did you forget to say amen?
Si unajua watu namna hiyo?
You know people like that.
Hivi kwa nini mlianza na nyimbo za kuabudu baadaye nyimbo za kusifu?
Why did you start with worship song instead of doing praise?
Kila kitu tunachofanya kanisani kwao it is tradition.
Everything they do in the church becomes a tradition.
Tukisema tu tubadilishe tu kitu fulani, tunaona Roho wa Mungu anatuongoza huku bwana.
When you say, let's just change something little because we feel like the Holy Spirit is guiding us this way.
Hii yani mmeshawapoteza.
At that time, you already confused them.
Tunaelewana watu wa Mungu?
Do we understand, people of God?
Amen.
Amen.
Lakini tunajua pia kwamba Roho hutumika kwa utaratibu.
And we know that the Spirit works in order.
Simaanishi hivi kwamba watu waanze kuja na wamevaa kiajabu ajabu.
I'm not saying that people should come dressed interestingly.
Mchungaji alishasema tunaongozwa na Roho.
Oh, Pastor said we're being led by the Spirit.
Kwa hiyo ngoja nivae ninavyotaka mimi.
So let me dress the way I want.
No, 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 no. Roho Mtakatifu ni roho wa utaratibu.
No. The Holy Spirit is God of order.
Order. Amen. Kwa hiyo inasema, je, una mpango gani wa kuunganika na Wakristo pamoja na familia yako kila wiki?
Amen. The question is, what extended time do you plan each week to reconnect to Christ and to your family?
Hapo chini inasema Wayahudi hawakusaidia kazi ya ufalme wa Mungu na hawakuzingatia ushuhuda wao kwa mataifa mengine.
And on the bottom, the historical background, the Jewish people did not support kingdom causes and had not concern for their testimony to other nations.
Na hiyo inatuingiza katika swala la namba 4.
And that gets us to number 4.
Watu wanaotoa kwa hiari.
People who give generously.
Inasema ni muhimu watu wa Mungu waone uhusiano kati ya pesa na kuabudu.
The people of God need to see the relationship between money and worship.
Yes, nilipenda sana hiyo nilipoiona.
I love that when I saw that.
Pesa na kuabudu.
Money and worship.
Kuna Watu wako tayari kabisa ni kunyosha mikono na kulia kabisa,
There's people who are ready to raise up their hands and cry out, Father.
lakini inapokuja kwenye mifuko, yeye ni shida.
But when it comes to the time of pockets, it becomes a problem.
Tunawajua watu wa namna hiyo, eh?
We know people like that.
Sasa mnasema kuna mchango fulani, nimejaribu kuangalia kwamba kuna hela sehemu fulani.
You'd say that there's a fundraising, but have you looked that there's money somewhere else?
Mimi nidhaniaga kuna pesa fulani iko sehemu fulani inatakiwa ifanywe hivi.
And I've always thought there's money somewhere out there that needs to be done like this.
Ila tukianza pambio hapa chorus, oh, wanaimba sana.
But when we start a chorus song, they start singing.
Ila tukianza kuzungumza habari za pesa, hawaone connection kati ya pesa na kuabudu.
When we start talking about money, they don't see the connection between money and worship.
Mimi ananifurahisha Mfalme Daudi.
David really brings me joy.
I think it is in his first Samuel 24. I think it's first Samuel 24.
I think in 1 Samuel chapter 24,
Daudi anakwenda kufanya dhabihu mbele za Bwana.
David is going to
Give an offering.
give an offering before God.
Na ni kwa sababu ya dhambi yake mwenyewe.
And it's because of his own sin.
Na yuko malaika wa Bwana amesimama juu ya mji,
And there's an angel of God who is standing on top of the city,
yuko tayari kuangamiza mji.
ready to destroy the city.
Kwa sababu Daudi alionekana akitaka kuhesabu watu kwa kujionyesha.
Because it looked David was counting people in order to lift himself up.
Kwa hiyo yuko anakimbia haraka haraka, inatakiwa itolewe dhabihu mbele za Bwana
So he's running so fast because he needs to sacrifice something to God,
ili malaika wa Bwana asiangamize watu.
so that the angel of God will not destroy people.
Biblia inasema hivi kwamba akaenda katika ploti, kiwanja cha Arauna,
The word of God said that he went to a certain place, a place of somebody called Araunah.
cha mtu anaitwa Arauna. Na kisha akamwambia kwamba ninataka mahali hapa niweze kumfanyia Mungu sadaka.
And he told him, I need this place because I need to make a sacrifice to God.
Sasa wewe fikiria rais, wewe fikiria kama rais wa nchi anakuja kwako anasema hivi.
Just think if a president comes to your place.
Na kisha Arauna anasema hapana, wewe ni kila kitu ni mali yako, chukua tu.
And Araunah say, oh yeah, everything is yours. You can take it.
Lakini Daudi ananifurahisha anachosema.
But David just pleases me.
And I'll say it in English. Anasema hivi kwamba I will not sacrifice anything unto the Lord that costs me nothing. Mfalme wa nchi.
And that's a king.
I will not sacrifice anything unto the Lord that costs me nothing. Kwamba everything we do should cost us something.
Everything that we do should cost us something.
Amen?
Amen.
Kwa hiyo anza kuona muunganiko kati ya pesa tulizo nazo na kazi ya Mungu.
So start seeing the connection between your money and the work of God.
Mwingine anakuja anaangalia majengo haya, hapa walishajenga, hapa walimalizaga kila kitu hapa.
When people come, they'll look here, they'll look at the construction, say, this, everything is done. They have all the money.
Unadhani wanahitaji kitu chochote hapa?
Do you even think they need anything?
Ndugu yangu, kuna watu ambao walitoa ufalme wa Mungu uonekane namna hii.
My fellow, there's people who gave for the kingdom of God to appear like that.
Na huko mbinguni Mungu anawahesabia.
And in heaven, God is counting them.
Sasa wewe kaa na dola zako 5, kaa na dola zako 100, kaa nazo tu.
So you sit your $5 and your $100 and take care of them.
Zitunze tu. Alafu uende ukapate zero kule.
And go and get nothing in heaven.
Tunaelewana watu wa Mungu, eh?
Do we understand each other?
Lazima tuanze kuwa watu ambao tunasema I want to have a place in whatever the kingdom of God is doing.
We need to be people who say that they want to have a part in whatever the kingdom of God is doing.
Amen.
Amen.
Kama tunaona ufalme wa Mungu unaendelea hapo. Pesa hii ni ya ufalme.
That I see there's something happening here for the kingdom of God. Here's the money.
Haleluya.
Amen.
Watu wa Mungu wanafundishwa kutoa kutoka moyoni kila wakati na mara kwa mara.
People of God are compelled to give from the heart regularly and consistently.
Inasema, je, unatoa visababu gani ili kujipatia udhuru wa kuacha kutoa?
Question is, what rationalizations do you make in order to excuse yourself from giving?
Kuna kila sababu tunazo, si ndio eh?
We have so many reasons.
Eh? Yes, kama wanadamu tunakuja na kila sababu.
As human beings, we come with a lot of excuses.
Tumejifunza mambo manne:
We've learned about four things.
kutii Biblia, kuongoza familia,
To obey the word of God, to lead the family,
kuhakikisha tunapata muda wa kupumzika na kuunganika na Kristo,
to make sure that we have a day to rest and connect with Christ,
na kutoa kwa hiari.
Yako hapo ulipo.
I want you to close your eyes where you are.
Kuna watu hapa tunaongea, but I know that the priorities zako haziko sawa.
There's people here that you know that your priorities are not right.
Napenda niweze kuomba na wewe
I'd like to pray for you
ili Mungu aweze kurudisha zile priorities za kimungu katika maisha yako.
that God will bring godly priority in your life.
Yawezekana vitu vingine vya dunia hii vimekuwa ndio priority yako.
Maybe the things of this world have become a priority to you.
Na sababu ujumbe unapokuja kwako unakumbuka,
Maybe when the word of God comes to you, you remember.
unasikia vibaya, unasikitika.
You feel bad and it brings you bitterness.
Lakini ukiondoka hapa kesho tena unarudia yale yale.
But when you leave this place, you just become like the same person you were.
Lakini ninapenda niweze kuomba na wewe
But I would like to pray for you today
ili Mungu aweze kurudisha priorities zake katika maisha yako.
so that God can put His priorities back in your life.
Inawezekana wewe ni kijana, ni baba, ni mama, haijalishi ni mtu yeyote yule.
You might be a young man, a father or a mother, it doesn't matter what you are.
Umeshindwa labda kutii neno la Mungu,
Maybe it's been very difficult to obey the word of God.
umeshindwa kuongoza familia,
Maybe it's been difficult to lead your family.
umeshindwa kutafuta muda wa kumtafuta Mungu,
Maybe you can't get time to serve God.
labda hata mali zako hazijatumika kikamilifu kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Maybe even your properties have not been used to serve the kingdom of God.
Napenda niweze kuomba na wewe, Mungu akutie nguvu na kukuelekeza upya.
I'd like to pray for you that God may give you strength and give you a new direction.
Usijidanganye na kusema mimi niko okay.
Don't lie to yourself and think that you are okay.
Mara nyingi hiyo ndio sauti ya shetani ili uendelee kubakia vile vile na usibadilike.
Many times that's the voice of the enemy so that you will stay like that and do not change.
Mtu wa kwanza ninayetaka kuomba naye
The first person that I would like to pray for,
kwamba priorities zako zianze kulingana na Mungu.
that your priorities will be the same as God's priority.
Na mtu wa pili napenda kuomba naye
And the second person that I'd like to pray for
ni mtu ambaye amesikia mahubiri haya na anajua kwamba hajaokoka.
is the person that have listened to this word today and they know that they're not saved.
Unajua hivi kwamba Yesu hajafanyika Bwana na Mwokozi wa maisha yako?
You know that Jesus has not been the Lord and the personal Savior.
Unajua hivi kwamba kama Yesu anarudi au unakufa hauna nafasi ya kumwona Mungu.
You know that if you were to die or Jesus was to come back today, you might not be able to go to heaven.
Unajua hauna mahusiano na Mungu.
You know that you have no relationship with God.
Na mwingine napenda kuomba naye ni yule ambaye unajua mahusiano yako na Mungu hayako sawa, hayako mazuri.
The other person that I'd like to pray for is that your relationship with God is not good.
Umeokoka lakini mahusiano yako na Mungu yanalegea.
You might be saved, but your relationship with God is weak.
Ni wale wale ambao tunazungumza kuhusu priorities.
And those are the people that we're talking about today about priorities.
Naomba kila mtu afunike macho yake.
I'd like everybody to close their eyes.
Na ninapenda niweze kuomba na watu hao.
And I would like to pray for such people.
Kama wewe ni mmoja wa wale ambao nimetaja, ninaomba ukimbia hapa mbele, usione aibu.
If you're one of those people that I just mentioned, I want you to rise.